Na mtazamaji, hujambo na karibu. Mwenzangu Sarafina Robi leo hayupo kwa sababu ya majukumu ya kikazi. Mimi naitwa Ben Chumba, so dakta na karibu. Na kesi kuhusu madai ya wizi wa kura inayomkabili mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Murang'a Sabina Chege sasa itasikizwa na tume huru ya uchaguzi IEBC mwezi ujao. Kesi hiyo, mtazamaji, iliyokuwa imepangwa kuanza leo mbele ya kamati ya maadili ya tume IEBC ilihairishwa kutokana na ombi la wakili Otiende Amolo kuwa mbunge huyo anaugua na anapokea matibabu katika hospitali moja jijini Nairobi. Mbunge wa kaunti ya Murang'a Sabina Chege leo alikosa kufika mbele ya kamati ya maadili ya tume ya IEBC kueleza kuhusu madai aliyotoa wakati wa mkutano wa hadhara wa tarehe 10 mwezi huu katika soko la Esibuye lililoko kaunti ya Vihiga kwamba kulikuwa na wizi wa kura wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2017.
The respondent is not in attendance today.
Badala yake wakili wake Otiende Amolo aliwasilisha barua ya daktari akiomba kesi hiyo iahirishwe kwa sababu haijabainika ni lini mbunge huyo ataruhusiwa kuondoka hospitalini.
Allow me to introduce to you a letter from Dr. Eric Munene Muriuki, who addressed this letter at our request to confirm that the respondent is indisposed. She was admitted in Nairobi Hospital on 16th of February and is currently still undergoing treatment.
Akikubali ombi la kuhairisha kesi hiyo, mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati hata hivyo alimtahadharisha Sabina Chege dhidi ya kusema lolote kuhusu kesi hiyo wakati wa mikutano ya hadhara.
That the application for adjournment is allowed. 2, this matter shall proceed to full hearing on Tuesday, 8th March 2022 at 9 a.m. at the Commission Boardroom, 6th floor, Anniversary Towers. 3, that for purposes of preserving the sanctity of the hearing of this case on breach of the Electoral Code of Conduct, and so as to avoid prejudices to the fair determination of this case, the respondent, Honorable Sabina Chege, is directed either by self or through counsel to refrain from commenting on the case in public.
Kesi hiyo imeahirishwa siku moja baada ya Sabina Chege kuenda mahakamani kuwasilisha ombi la kuitaka izuie tume ya IEBC kusikiza kesi hiyo. Kupitia kwa wakili wake, Chege anasema tume hiyo haina uwezo wa kusikiza kesi hiyo kwa sababu hajatangaza nia yake ya kuwania kiti chochote cha kisiasa wakati wa uchaguzi mkuu ujao.